Jina naitwa Athman Sefu Mweta, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Kilole. Kwa upande wa mzee wetu Ayubu Chamshama ni mtu ambaye kwa upande mwingine ni kaka yangu. Mama yangu anazaliwa kwenye upande wao. Kwa hiyo anamuita mama mama yake, kwa hiyo anamuita kaka. Kwa hali hiyo Ayubu alikuwa na mimi karibu sana. Na hata msikiti ambao tunaswalia hapa kwenye kitongoji alitujengea kuwezi msikiti wa babake mzee Saleh Chamshama. Baada ya mzee Chamshama kutujengea msikiti hapa, na yeye akauwezi kuboresha vizuri sana. Pia isitoshe kitongoji hiki kilikuwa hakina maji. Kaka Ayubu nikamweleza kwamba kitongoji kina shida ya maji, akatusaidia kwenda kutuletea mabomba, tukaletea maji kwenye kitongoji hiki. Na baada ya hapo kuna msikiti wa Ijumaa ambao tunaswalia kwenye kata yetu hii. Nilimuomba akatusaidia, akatuletea ufadhili wa kuletea mabati, mbao na simenti. Kwa hiyo tumepata hasara sana kwa upande mwingine kwa kufiwa na Ayubu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu na sisi sana. Kwa upande huu wa msiba wa mzee Ayubu, msikiti inalia sasa, maana kwenye kwa ni mfadhili mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu amemtoa, amempenda zaidi. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kwa kumwelewa mzee Ayubu ni mtu wa kusaidia sana kila kitu. Ukimwambia kuna shida fulani anasaidia. Hakusita kuona jambo lolote la kiimani, anatoa msaada. Kwa hiyo kwa sisi tumeumia kwa upande mkubwa sana. Ila tunasema kwamba Mungu amweke mahali pema peponi, ampe makazi mema kama alivyotoa kwa kutarajia kwa Mwenyezi Mungu amlipe. Amen.
Ayubu alikuwa
Kwa kulinda vile ambavyo ametoa, tuvienzi visiharibike. Kwa mfano mradi wa maji ambao ametuletea tuenzi usije ukatereka, maana sadaka tijaria nataka ienziwe iendelee, iwe endelevu. Na hata misikiti ambayo ameshatengeza tayari tutaienzi kuirekebisha vizuri ili kumwenzi. Kwa upande wa upenzi wa Simba pia amepata pengo, washabiki wa Simba na sisi, kwa sababu tulikuwa tuna kiongozi mzuri kama huyu, ametangaza jina la Lushoto na hasa kitongoji chetu cha Kilole. Namshukuru kwamba alikuwa mtu wa karibu na kila mtu, na katika uongozi wake amefanya mengi huko kwenye Simba.
Huyu katuonyesha mfano mkubwa sana katika imani yetu. Ni mfano mkubwa kabisa katika yote anajiamini kwamba yeye anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika dunia hii, basi agize mipango ya Bwana Ayubu Swalehe Chamshama kwa kupigania Mwenyezi Mungu. Kuna yote niliona, kwa sababu kazi yake hasa kuhimiza kuweka vijana vizuri kwa sababu ya michezo. Alikuwa yuko vizuri katika klabu ya Simba vile vile, katuonyesha mfano mzuri mpaka tukaona na sisi tukawa na tamaa sambaa huku, tukawa na tamaa ya kuanzisha timu ndogo ndogo za vijana. Lakini nasisitiza kitu kikubwa kabisa kwamba ameacha kitu ambacho hakitasahaulika katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atamweka pema. Mwenyezi Mungu amesema katika imani yetu, alisema ya ayyuhalladhina amanu halu adhulukum ala tijarati tujikum min adhabi alim. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni biashara ameitoa hiyo Mwenyezi Mungu. Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana Ayubu maneno haya yameshika biashara ile ya Mwenyezi Mungu hiyo, na kwamba upiganie dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu, Mwenyezi Mungu, kwa mali zako na nguvu zako. Ndivyo alivyotumia Bwana Ayubu Chamshama. Yoyote Muislamu, kama unataka mambo yako kuendelee vizuri katika maisha yako, uende safari tukufu hii, haina kupingwa wala haina transfer wala haina nini hii. Tumuigize Bwana Ayubu Chamshama alivyofanya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata sahulika mpaka leo watoto watakwenda kutoka kusika hapa, atakwenda darasani, atasoma vitabu kutoka kwa Bwana Ayubu Chamshama.
Wewe ulisoma naye au umecheza naye au umeshiriki naye chochote kama jirani?
Hapana, yeye ni mdogo wangu.
Alikuwa jirani wa aina gani?
Sawa kabisa, yeye ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa, nimecheza mimi mpira na nani, alikuwa kwenye mambo ya biashara, mimi nilikuwa kwenye mpira, alikuwa kwenye mambo ya kazi kazi na nini.
Akiwa kama mdogo wako mtaani alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu wa imani, mambo yake ni ya imani imani, hata kusuluhisha mambo ni mtu wa kwanza kabisa. Kama watu kidogo wamegongana hivi, akiingia Ayubu basi hakuna kinachoharibika. Kumkumbuka Bwana Ayubu kubwa kabisa, hata hasaulika. Ni hilo nisema kwamba kumpigia Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti yote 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 katika sehemu ya Ngulwi hii ni kazi ya Ayubu Senti 5, senti ngapi. Ayubu anajitolea kila mwaka katika misikiti ya hapa Ngulwi. Kwa hiyo tutakuwa tumekosa mtu, hatutamsahau, na inshallah ukipiga bismillah kuingia msikitini Ayubu atapata, akashajiwekea hazina huyu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.